Asante kwa kutuchagua na kuendelea kwa nasi. Karibu tuanze safari ya nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses. Timu ya wananchi Young Africans itashuka dimbani hapo kesho, yani Septemba 24 majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, wakialika Pamba Jiji FC, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza msimu huu. Kuelekea katika mchezo huo, kocha wa Young Africans Romain Folz amesema kwamba wanaingia katika mchezo huo wakiwa wanaamini kwamba ni jambo la muhimu kuvuna alama zote tatu.
Any game is very important. If you take the league, every game is 3 points, so they have the same level of importance when you look at them in that point of view. So
Mchezo wowote ni muhimu.
is a way to set up some things from the get-go.
Kila mchezo ni alama tatu. Kwa hiyo tunaweka usawa katika maeneo yote.
Fortunately, the league is long.
Mwanzo wa ligi ni kuanza kwa malengo, ingawa ligi ni ndefu.
There's a lot of games to be played. This game is important as well. Every opponent that we play is trying to impress and is trying to give his maximum level of energy.
Tuna michezo mingi ya kucheza na huu ni mchezo muhimu. Kila mpinzani tunayecheza naye tunajaribu kucheza kwa kiwango cha juu.
We're a good team, we know that, and we accept our status, and we accept also that it gives extra motivation to some teams, and I think it's part of the game.
Sisi ni timu kubwa na hii inatupa nguvu zaidi kwa kila mchezo. Tumewatazama, ni timu nzuri. Tunafahamu fika matarajio yetu na kazi yetu kama wataalamu.
Good team, we have studied them, we know exactly what to expect.
Tunaangalia timu inavyocheza kila mchezo kwa umakini, kiwango kizuri na kujitoa kwa hali ya juu.
And our job as professionals and as a team that is looking to achieve things is to play with the same level of care, dedication and intensity.
Tunatarajia upinzani mzuri na sisi tutatoa upinzani mzuri.
So we expect a good opposition, and they should also expect a good opposition.
We've really worked hard with my colleagues and
Tumejipanga vizuri na wenzangu na kila kitu kilienda vizuri kwenye maandalizi ya msimu, na watu wanajua sisi Yanga tuko vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kufanya vizuri na mchezo wa kesho utakwenda vizuri, na mashabiki watarajie mchezo mzuri na ushindani wa hali ya juu.
game, and fans should expect good game and then a maximum win.
Kwa upande wa Pamba Jiji FC, kocha Francis Baraza amezungumzia hali ya kikosi chake kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, huku akiri kwamba kikosi chake kiko tayari kwa mchezo huo wa mzunguko wa pili.
Kitu najaribu kusema kuwa tuko ready na najua tunacheza na nani. Vijana wangu maandalizi so far naweza sema kuwa tumeyamaliza. Maana ukiangalia mechi ya juzi tumecheza, vijana wamekuja, tumerudi, tumetravel all the way toka Namungo, tumefika Dar es Salaam salama, na vijana niliwapa siku moja kupumzika. Siku ya pili tukaanza mazoezi. Nilitaka kuangalia vijana wawili watatu ambao walipata knock kidogo, majeruhi kidogo, na naweza sema kuwa mmoja tutakuwa naye, wawili tutawakosa. Mechi ya kwanza ya ligi always unajaribu kuangalia fitness level ya wachezaji wako pia. Naona level ya wachezaji, mimi dakika 96 tuna concede goal na kuonesha kuwa level iko vizuri. So ni vitu vidogo vidogo kuongezea tu. Manake timu ikiwa imara na tupunguze makosa, mimi sioni yani tatizo litakuwa. Makosa yakipungua tu, mimi ninajua tu mchezo utakuwa mzuri.
Kikubwa tu mnatakiwa mjue hatuna hofu, hatuna shaka na yote, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kucheza kila aina ya mechi. Tumeandaliwa kwa sababu ya kila aina ya mechi, haijalishi sijui Mtibwa, Yanga nini, lakini kimsingi mechi ya Yanga ni kama alivyosema mwalimu, ni mabingwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ametupa namna ya kucheza na mabingwa, tunacheza vipi.
Ni Kelvin Nashon, nyota mpya ama usajili mpya wa Pamba Jiji kutoka kule Mwanza. Matajiri wa jiji Azam FC watakuwa kibaruani dhidi ya Mbeya City katika mchezo utakaopigwa dimbani Azam Complex Chamazi hapo kesho majira ya saa 3 kamili usiku. Katika mchezo huo ama katika mkutano kuelekea mchezo huo, katika mkutano na waandishi wa habari, miongoni mwa maeneo ambayo yamegusiwa zaidi ni pamoja na kocha wa Azam FC Florent Ibenge pamoja na kiungo Yahya Zaid ambao wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
We hope we are working to do better than last year, as I said already. So we are focused. We are going to take each game
Tutafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
to do better and for each game to give us 100% and we try also to be clever, and if it's possible to play a good game, because we know that there is a lot of fans, one of the game of the championship, so we are going to be really serious because all the games,
Tuko tayari. Tunatazama kila mchezo na kufanya vizuri. Kwa kila mchezo kwa 100% na kucheza vizuri, kwa sababu tunajua tuna mashabiki wengi. Mchezo huu ni moja ya mchezo wa ubingwa. Hivyo tunakwenda kuwa serious, na kwa sababu kila mchezo una alama tatu, ukizikosa unaweza kupata 0 au 1.
in all the games you can have maximum 3 points and minimum you can have 0, 1 or 3 points.
Tunachohitaji msimu huu ni kupata alama kwa kila mchezo.
So what we want this season is to take points in each game.
Hivyo kesho tunakwenda kucheza kupata alama 3 au 1.
So tomorrow we are going to To play, to have 3 points, or if we can take 3 points, to take one.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tuliona msimu ulioisha namna ambavyo tumeanza. Kwa hiyo kupitia hicho ambacho kilitokea msimu ulioisha, naamini kila mtu amejifunza na ameona wapi amekosea. Kwa hiyo kuelekea msimu huu kwa kupitia maandalizi tuliojiandaa kuanzia Karatu mpaka kuelekea Rwanda, naamini mechi zimetujenga vizuri. Kwa hiyo naamini kesho tutapambana vizuri, tutaanza msimu vizuri kabisa.
Naye kocha mkuu wa Mbeya City FC Malale 50 na mshambuliaji Eliud Ambokile wamezungumzia utayari wao wa kukabiliana na matajiri wa jiji Azam FC kwenye mchezo wa hapo kesho usiku ligi kuu NBC.
Tumefanya ni maandalizi yetu vizuri ni kwa ajili ya Azam. Kwa hiyo Mbeya City hadi muda huu tupo zetu ni okay zaidi kwa kupambana na nani ni Azam FC. Mbeya City sio timu ngeni kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Mbeya City imejipanga vizuri zaidi. Bila shaka kama uliangalia hata ni mchezo wetu wa mwanzo tumeanza ni kwa mguu mzuri. Kwa hiyo wananchi, yani timu ya Mbeya City, staff ya Mbeya City imejipanga zaidi, yani kuwapa raha, yani sio wana Mbeya tu, ni wa Tanzania wote.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha mechi ya kesho tunapata matokeo mazuri. Ingawa mechi haitakuwa rahisi, lakini sisi kama Mbeya City tunaheshimu Azam. Tunajua kesho tutapambana nao tuhakikishe tunapata pointi 3. Kwa sababu tupo na mwalimu imara sana Malala 50, ametufundisha vitu ambavyo tunajua kabisa mechi ya kesho itatusaidia kupata pointi 3.
Na mnaoni zungumze na Andrew Kingamkono, mchambuzi wa masuala ya soka, kuweza kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuelekea mchezo wa Andrew, karibu.
Asante Kenneth.
Mambo yanaenda au sio?
Mambo yanaenda. Kabisa.
Yes, bana, ligi kuu NBC kama kawaida imerejea na kwa mara nyingine kesho tutaanza kushuhudia vibopa ama wababe wa ligi hii kwenye misimu hivi karibuni, kwa maana yale top 3 mara nyingi zaidi, Yanga, Azam FC, lakini pia kesho kutwa itakuwa ni zamu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yanga anaanza kesho, nadhani kwa muda kidogo imekuwa tangu wanatumia uwanja wa KMC msimu uliopita ilikuwa nadra sana kuona wanacheza saa 1 kamili usiku, lakini kesho wanarejea dhidi ya Pamba Jiji.
Kwanza ligi ndio imeanza. Official ligi imeanza leo. Wale wenye ligi yao ya msimu uliopita, wale wanne bora wamerudi uwanjani sasa.
Yeah.
Wameanza leo, tumeona Singida amechukua pointi 3. Nadhani na kesho ushindani utakuwa mkubwa kwa sababu Yanga anatoka kwenye ligi ya mabingwa akiwa ameshinda goli 3. Anakuja hapa anajiamini kabisa. Na katika mechi 3 zilizopita zote ameshashinda, ameshinda kwenye ngao ya jamii na ameshinda na hiyo mechi ya ligi ya mabingwa vile vile. Kwa hiyo Yanga anakuja kwa kabili Pamba akiwa na timu bora. Na vile vile katika msimu uliopita Yanga alikuwa bora sana kwa Pamba. Alichukua pointi zote 6, akimfunga Dar es Salaam goli 4, akamfunga Mwanza goli 3. Kwa hiyo ana kila sababu ya kwenda kupata matokeo. Nimeona Pamba wenyewe wamejinasibu kwamba wanakuja kucheza, wanakuja kushindana. Ni vizuri kwa sababu lazima uweze kwenda kwenye mapambano ukasema mimi naenda kupigwa. Hiyo inakuwa sio nzuri kwako. Lazima useme bwana tunaenda kupambana. Lolote litakalotokea uwanjani basi dakika 90 zitakuwa zimeamua bora atashinda, kwa sababu ukienda kinyonge zaidi unaanza kufungwa kabla hujaingia kwenye mchezo. Na hata jioni hiyo walikuwa kwenye mazoezi na wanajiandaa na mchezo wao. Ukiangalia Azam na Mbeya City, mechi yao siku zote inakuwa na ushindani.
Yeah.
Katika mechi mbili walizokutana katika mwaka huu, umeona mechi moja ya kombe la Federation Azam alipigwa. Alitoa draw akaenda kwenye penalty, Azam akapigwa akatolewa.
Kapoteza.
Kwenye kombe ya siku ya Mbeya Day, Mbeya City Day, Azam akajirekebisha, ameshinda. Kwa hiyo unaona ni timu ambazo zinapishana, zina ushindani miongoni mwao. Ni kitu ambacho kitakuwa kikubwa sana. Na kocha wa Azam ni mpya, anataka kuthibitisha ubora wake, alimfunga pale Mbeya na kocha wa Mbeya City vile vile naye anataka kuja kuonyesha kwamba ile ilikuwa tu mechi ya bonanza, tulikuwa tunajifurahisha. Kwa hiyo sisi tuna jambo jipya tunataka kuwaletea. Kwa hiyo jambo gani mtaona leo? Na naamini kabisa hii mechi ya kesho saa 3 usiku itakuwa na ushindani sana mkubwa. Japokuwa Azam Complex ni pagumu kwa Mbeya City, lakini naamini watu watapishana uwanjani, wanaonyeshana ubora sana. Ukizingatia Azam naye ametoka kwenye kombe la shirikisho, ameshinda kule Juba. Kwa hiyo anakuja hapa akiwa anajiamini kuhakikisha kwamba anataka kuendeleza ule ubora wake. Na wanajua umuhimu wa mechi hii. Kama ukipoteza mechi za mwanzoni, ina maana unajiweka kwenye mazingira magumu sana. Ukiangalia kwa kesho, mechi ya kesho kutwa ya Simba nayo ukiangalia kwa upande wake, unaona Simba wao kidogo wana nafuu, pamoja kwamba wana kocha wamemleta Hemed Morocco achukue jukumu hilo, lakini unaona wao wana nafuu.
Yeah.
Kwa sababu gani nafuu yao? Wapinzani wao Fountain Gate bado hawajakamilisha vizuri masuala ya wachezaji wao.
Yeah.
Mpaka leo bado nadhani kama hawajakamilisha. Kwa hiyo wanahangaika kukamilisha usajili wa wachezaji wao.
Wana nyota baadhi ambao hawajawasili na kikosi
Kwa hiyo hiyo inawapa Simba nafuu. Hemed Morocco anaingia, wana Simba wanataka kuiona Simba ikirudi kwenye mstari, ikiendeleza ushindi. Hicho ndio kikubwa ambacho Simba wanataka. Japokuwa amekuwa kocha, ametangazwa kuwa ni kocha wa muda, lakini wana Simba wataamini ule muda wake atakaotumia kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo mazuri kwenye mechi ya kesho kutwa Alhamisi. Kwa hiyo naona kabisa ushindani upo, lakini kwa Simba namuona anapata nafasi kubwa zaidi kwa sababu ya wapinzani wake. Imekuwa kama msimu uliopita yamejirudia. Fountain Gate alianza mechi ya Simba hivyo hivyo katika mazingira kama haya kwamba wachezaji wake bado wana matatizo ya usajili, akaingia akapoteza. Kwa hiyo naona na Simba na hii ana nafasi ya kuendeleza ushindi, na akishinda mechi hii nadhani inamweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kuelekea kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Gaborone United.
ya kufanya vyema. Bwana, shukrani sana. Tuangalie pia maoni mitandaoni walichotuandikia watazamaji wetu, huku Hemed Suleiman Morocco akiwa ameshaanza kazi na wekundu wa Msimbazi. Hapo ni Bunju leo jioni, kwa hivyo tayari yuko mzigoni kama ambavyo unaona nyuma yake kuna mwandamizi, au sio? Haya, tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii baada ya kumalizana na yale maandalizi na timu zote za ligi kuu NBC ambazo ziko mzigoni, wekundu wa Msimbazi Simba. No. Salia, wakati tunapita kwenye swali hili tuone swali kwa nauliza, mabingwa watetezi wa NBC Premier League kwa maana ya Yanga wanaianza ligi dhidi ya Pamba Jiji FC kesho. Je, unadhani mchezo utakuwa wa namna gani? Maoni yako tutazame tuone kile ambacho umetuandikia kupitia Instagram, Azam TV Sports. Wewe Chitanda Jonas anasema haiwezi kuwa rahisi maana kila timu imejiandaa kuanza msimu kwa ushindi, lakini kwa upande wetu najua kila anayekuja mbele yetu ni kupiga kichwani tu. Lakini Kasikila Patrick anasema anataraji kuona mchezo mzuri pande zote mbili, ila nawaona Yanga wakishinda kwa sababu ya ukubwa, ubora na experience walionayo. Adam Jazili anasema Wabagamoyo, mchezo utakuwa wa upande mmoja kwa sababu Yanga watahitaji kushinda kwa namna yoyote ile ili waanze ligi vizuri. Ni maoni hayo kutoka ukurasa wetu wa Instagram. Tuangalie ukurasa wetu mwingine tuone nini ambacho kimeandikwa huko. Na huyu anaitwa Abi Meto anasema mchezo utakuwa mgumu kwa sababu unaonekana msimu huu timu nyingi zimejipanga vizuri kuleta ushindani, lakini hiyo haiondoi maana ya kuwa Yanga watashinda, maana wana kikosi kizuri kuzidi Pamba. Lakini mchezo hautakuwa mwepesi kama ambavyo watu wanafikiria kwamba Yanga lazima ashinde, ila inahitaji commitment kwa wachezaji wa Yanga, watoe kile walichonacho ili nyota njema ionekane tangu asubuhi. Ni Mnoroma Mnoroma anajiita hivyo. Lakini Radius Augustine anasema from Bukoba, kiukweli NBC Premier League ya msimu huu hamna timu ndogo, kwa hiyo kila mechi ni ngumu, hivyo mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa kiufundi zaidi, ukizingatia kocha mpya wa Yanga ndio anacheza mechi yake ya kwanza kwenye NBC Premier League. Ni maoni yake hayo. Nini umeangamua hapo Andrew, hasa kuelekea kwenye kuanza kuziona timu kubwa hizi?
Kikubwa nimeona washabiki wengi wako upande wa Yanga, wanaipa Yanga nafasi ya kufanya vizuri, na hii kutokana na kilichofanya katika mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuiona Yanga ina nafasi ya kushinda, japokuwa Pamba naye alishinda kule Namungo. Kwa hiyo anakuja hapa bado, lakini rekodi yake Pamba dhidi ya Yanga ni timu ambayo ni dhaifu. Kwa hiyo naona wanawatabiria Yanga ushindi, wana nafasi kubwa zaidi kwa mchezo wa kesho.
Naam, shukrani sana Andrew Kingamkono, utapata saa mwingine kujadili mengi zaidi.
Asante sana.
Ni Andrew Kingamkono, mchambuzi wa masuala ya soka. Nikukumbushe tu kwamba huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi, huu ni Mshike Mshike. Goli pekee la mlinzi Anthony Trabi limeipa ushindi Singida Black Stars wa goli 1-0 dhidi ya Wanakino Boys KMC kwenye mchezo wa ligi kuu NBC uliochezwa leo jioni katika uwanja wa KMC Complex, Dar es Salaam. Hii ni mechi ya kwanza ya ligi kuu NBC kwa Singida Black Stars ambayo inanolewa na kocha Miguel Gamondi. Moja ya kivutio kikubwa kwenye mchezo huo leo ilikuwa ni makocha Mauricio Maximo wa KMC na Gamondi wa Singida Black Stars ambao wote ni raia wa Amerika ya Kusini katika mataifa pinzani ya soka, yani Brazil na Argentina. Brazil Marcio Maximo kwa upande wake amepoteza mchezo wa kwanza wa ligi kuu NBC baada ya kushinda mechi ya ufunguzi dhidi ya Dodoma Jiji FC. Baada ya hilo tutazame hili tukisalia hapo, baada ya mchezo wa KMC dhidi ya Singida Black Stars kumalizika, mwenzetu Hadija Alifa amezungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu hizo mbili na hii ni taarifa yake.
Dakika 90 za mchezo nambari 13 Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimemalizika hapo katika dimba la KMC Complex baina ya wenyeji KMC Football Club wakikaribisha Singida Black Stars, huku Singida ikiibuka na ushindi wa bao 1-0, goli ambalo limewekwa kimiani na mchezaji nambari 13 mgongoni Anthony Trabi mnamo dakika ya 36. Kwa matokeo haya, Singida Black Stars anakuwa na alama 3 kibindoni, huku akiwa nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku KMC Football Club akiwa na alama 3 akicheza michezo miwili akikosa mchezo mmoja na yuko nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi ya NBC.
We have more clear chance than Singida, but Singida
Singida ni timu kubwa yenye uwezo, hivyo ilitumia nafasi iliyoipata, lakini imetupa matumaini kuhusu huu msimu. Nimeiona timu ikiwa na muunganiko mzuri na mwamko wa kutosha, ikitamani kucheza kama vile ambavyo natamani kuona ikicheza, uelewano wa kimbinu na kiufundi na kujiamini uwanjani. Nafahamu msimu ni mrefu, hivyo lazima tujipange kisawasawa. Ndiyo, tuna safari ndefu kwenda Mbeya, lakini mwanzo na msingi uko hapa. Unajua, lazima uweke mambo sawa ili mechi zijazo uweze kupata ushindi. Hivyo tunakuja katika njia nzuri licha ya kupoteza mchezo wa leo. Kwa mtazamo wangu, hata kama tumepoteza mechi leo, tulikuwa tuna njia bora zaidi, lakini ni matokeo tu ya uwanjani. Mchezo umenipa matumaini makubwa sana kuelekea katika huu msimu.
it's okay, it's part football, should accept. But this game give me hope for next year.
It's not an easy game for us because we are just coming back from Rwanda.
Kama mlivyotazama, haukuwa mchezo mwepesi kwetu kwa sababu tumerudi kutoka Rwanda, hivyo ikatupasa tupumzishe baadhi ya nyota wetu wengine.
So it's very tough for us. So we have to rest some players because of we have a returning leg to play.
Ilikuwa mechi ngumu na tunafahamu tuna mechi ya marudio, hivyo imetubidi tujipange sawa sawa, na tunafurahi kwamba tumepata ushindi na tumepata alama 3.
So we have to manage ourselves in the league. So we are happy that we get this 3 points today.
Kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa. Sisi tunaweza ku create kosa moja, ameweza kulitumia, ndio hilo ambalo limeweza kuwapa pointi 3. Nadhani tunarekebisha pale ambapo tunakosea ili katika michezo ambayo inaelekea mbele yetu tuweze kufanya vizuri zaidi. Na imani michezo itakao kuja tutafanya vizuri na kuweza kuibuka na pointi 3. Hata sisi pia tuna uwezo wa kupata away point 3 kama ambavyo timu nyingine inaweza kupata point 3 ugenini. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana na kufuata maelekezo ambayo mwalimu anatupatia.
Mchezo unaofuata KMC Football Club anatarajia kukipiga dhidi ya Tanzania Prisons wana wa Jelajela, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Sokoine mjini Mbeya. Lakini pia kwa upande wa Singida Black Stars anatarajia kukipiga dhidi ya Mashujaa FC, mchezo ambao utachezwa Septemba 30. Nikiripoti kutoka hapa katika dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam, Hadija Alifa, Azam Sports.
Tuendelee kutazama kurejea kwa ligi kuu ya NBC baada ya klabu ya Simba kumteua kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemed Suleiman maarufu kama Morocco kuwa kocha mkuu wa muda, akitarajiwa kuiongoza timu hiyo kwenye mechi ya marudiano raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Gaborone United ya Botswana. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ali ameeleza sababu za klabu hiyo kumchagua kocha Morocco.
Tupo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya, lakini kwa kuwa tuna kibarua hapa ndani ya wiki hii hii, tukasema tukisema mpaka tusubiri tupate kocha mpya, tayari muda utakuwa umeshaenda sana na timu inahitaji maandalizi. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Tukaingia sokoni, tukaangalia yupi kocha bora hivi sasa, yupi kocha mwenye uzoefu mkubwa na yupi kocha mwenye elimu ya kujitosheleza ambaye anakidhi vigezo vya CAF. Hatimaye tukampata Hemedi Suleiman Morocco. Of course wako wengi Tanzania hii, lakini chaguo letu likawa kwa Hemedi Suleiman Morocco. Tukazungumza naye, tukazungumza na kuwaomba waajiri wake, maana Hemedi Morocco ni kocha wa mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tukaiomba shirikisho la kandanda Tanzania, na wao bila hiana wakaturuhusu tumtumie kwa ajili ya mechi hii ya tarehe 28. Kwa hiyo tayari Hemedi Suleiman Morocco ameshawasili Dar es Salaam akitokea Zanzibar nyumbani kwake kwa ajili ya kuja kujiunga na kikosi kuelekea katika mchezo huo.
Tukisalia hapo, kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola ndiye ambaye ataiongoza timu hiyo kwenye mechi za ligi kuu ya NBC wakati huu ambapo klabu hiyo inasaka kocha mkuu mpya baada ya kuachana na Fadlu Davids. Lakini kwenye mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone United hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi kutokana na kadi nyekundu alionyeshwa kwenye mechi ya mkondo wa kwanza.
Mechi hii ya tarehe 25 itasimamiwa na kuongozwa kuanzia hii leo Jumanne, maandalizi yake yote hadi kuelekea katika mchezo huo na Mwalimu Selemani Matola. Hatuna mashaka na uwezo wa Selemani Matola, hatuna mashaka na ubora wake, uzoefu wake, ni mtu mwenye historia kubwa na Simba Sports Club, lakini tu haishi hivyo, tayari ameweza kufyonza maarifa mengi kutoka kwa makocha mbalimbali, na hivyo anamudu kabisa kuisimamia Simba Sports Club kwenye mchezo huu wa Alhamisi dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba benchi letu la ufundi hivi sasa tuna Hemedi Suleiman Morocco ambaye yeye kwa ukubwa wake atakwenda kusimama kwenye mechi ya tarehe 28 ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kwa sababu Mwalimu Selemani Matola hatakuwepo kwenye benchi siku hiyo kwa sababu anatumikia adhabu ya kadi nyekundu. Rai yangu ni moja kwa wanasimba popote pale walipo. Tayari tumemtangaza Selemani Matola, tayari tumemtangaza Hemedi Morocco. Jukumu letu la msingi wanasimba hivi sasa sio kuanza kuwachambua hawa walimu. Bila shaka ni walimu bora sana, kuanzia kwenye elimu kuja kwenye maarifa kuja kwenye uzoefu. Ni walimu ambao wanakidhi vigezo bila mashaka ya aina yoyote ile. Sasa sisi jukumu letu wanasimba na la msingi kuelewa ni kwamba ni walimu wa muda. Hemedi Morocco ni mwalimu wa muda, Selemani Matola anashikilia kile kijiti kwa muda. Na baada ya wiki moja kuanzia sasa tayari tutakuwa tumeshapata benchi kamili la ufundi, watakuja kuendelea na majukumu yake. Kwa hiyo wanasimba, tusitumie nguvu kubwa kuanza Morocco mara Matola, hawa ni walimu wa muda tu.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ally amewahamasisha mashabiki wa Simba kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate FC utakaochezwa Alhamisi saa 1 usiku.
Kwanza tunao furaha sana kuona ligi kuu imerejea tena. Tulimisi kwa muda mrefu, na jambo la kufurahisha kwa wanasimba ni kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ndio utakuwa uwanja wetu wa nyumbani katika ligi kuu ya NBC, na tunaanza kutupa karata yetu ya kwanza dhidi ya Fountain Gate. Tunachokitaka sisi Simba Sports Club, mechi hii ya kwanza mashabiki waje wengi zaidi uwanjani kuliko mechi zote. Tunataka tuoneshe kweli hii ni mechi ya kwanza. Tunataka tuoneshe kwamba kweli tuliimisi Benjamin Mkapa kwenye mechi zetu za ligi, lakini twende tukawakaribishe wachezaji wetu wapya katika ligi kuu ya NBC. Kwa kila mwana Simba ambaye ananifuatilia hivi sasa kupitia Mshike Mshike Viwanjani, ni wakaribishe wana Simba wote wa Dar es Salaam na hata wale wa mikoa ya jirani waje kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Alhamisi, tuje tuiunge mkono Simba yetu.
Naam, muda huu tuangalie sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba hicho kinachoendelea, lakini pia mafanikio ya kocha ambaye ameondoka. Pengine hii itatupa mjadala mzuri wa kujua nini ambacho kinapaswa kufanyika. Haya ni mafanikio ya Fadlu Davids ambaye alikuwa kocha wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu mmoja akitokea Afrika Kusini, lakini wakati huo anasajiliwa alitokea Raja akitoka kama kocha msaidizi. Kwenye ligi kuu ya NBC msimu mwaka 2024-2025 alimaliza nafasi ya pili nyuma ya Young Africans na kuiwezesha Simba kuwa washiriki wa michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu ambayo wanashiriki hivi sasa. Lakini kwenye kombe la shirikisho la CRDB alifika mpaka hatua ya nusu fainali. Wakati huo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, yaani CAF Confederation Cup, alifika mpaka fainali na mchezo ambao alipoteza pale visiwani Zanzibar, mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Miamba kutoka kule Morocco kwa maana ya RS Berkane. Hivi ndivyo ambavyo data zake ama takwimu zake zinatuambia kutokana na namna ambavyo aliitumikia klabu hiyo kwa muda mrefu. Lakini mbali na hilo, ni kukumbushe pia lingine kutoka hapa nyumbani. Timu ya TRA United imeendelea na mazoezi kwa ajili ya kuikabili Pamba Jiji FC katika mchezo wake wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara unaotarajiwa kupigwa mjini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba Septemba 28 mwaka huu. Juma Kapipi anaarifu zaidi.
Tuanze sasa kufanya maandalizi ya kwenda CCM Kirumba. Tunakwenda kule, sisi ndo wenyeji wa mchezo kiuhalisia, lakini kikanuni Pamba Jiji ndio wenyeji wa mchezo. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi mikoa ya jirani kwa maana ya Shinyanga, hapa Tabora, Katavi, Sumbawanga ni mikoa ambayo ipo jirani kabisa, ambayo Musoma, Mara ni mikoa, yani ni maeneo ambayo yako jirani na ni maeneo ambayo yanafikika. Kwa hiyo niwaalike Watanzania wote kwamba japokuwa tunakwenda ugenini kikanuni, lakini tuna kila sababu ya kukutana CCM Kirumba Mwanza ili tuweze kuwapa sapoti vijana wetu ambao wametuandalia burudani ya pira mapato, pira kodi, pira risiti, na tunaamini kabisa kwamba tutakwenda kufanya vizuri kwa sababu mchezo upo ndani ya uwezo wetu. Na ndio maana kila siku tunasema kwamba sasa tuendelee kulipa kodi, kwa maana kwamba kodi yetu ndiyo maendeleo yetu.
Christina Mwagala huyo miongoni mwa afisa habari wa kikosi hicho. Klabu ya Dodoma Jiji inayoshiriki ligi kuu NBC imeingia mkataba wa mwaka mmoja na kampuni ya uzalishaji wa vinywaji baridi ya Jambo Food Products. Kasisi Costa kutoka Shinyanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa kwa kiasi kikubwa. Timu ya Dodoma Jiji kutoka mkoani Dodoma hii leo imeingia mkataba wa mwaka mmoja na Jambo Group ya mkoani Shinyanga kwa lengo la kuidhamini kwa kipindi chote cha msimu wa ligi kuu 25-26. Mwakilishi wa kampuni ya Jambo Group ameeleza dhima ya nini kilichowasukuma kuamua kuidhamini timu ya Dodoma Jiji.
Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hivi tunaendelea kuwa support system ya ajira kwa vijana au ya kusaidia vijana waweze kujikwamua katika umaskini. Tunajua mchezo wa mpira wa miguu ni moja kati ya chanzo kikubwa cha ajira kwa sasa kwa vijana wenzetu na Watanzania wenzetu. Tunajua Dodoma Jiji wao wana vijana wazuri wenye ubunifu mzuri, lakini pia wenye nguvu ya kucheza football. Sisi tumeona kabisa hii hapa ni opportunity ya kuweza kuhakikisha kwamba hivi Jambo Group inakuwa kupitia platform ya Dodoma Jiji Football Club.
Dodoma Jiji ni timu ya makao makuu ya nchi. Kwa mara nyingine sasa nembo ya Jambo Group inakwenda kuenea makao makuu. Na sisi mara nyingi tunasema Dodoma ni fahari ya Watanzania. Kwa hiyo tunakwenda kuonyesha ufahari na wenzetu wa Jambo wametuonyesha ili kwenda kuonyesha kwa kweli Dodoma ni fahari ya Watanzania. Huu udhamini ambao kwa kweli wenzetu wa Jambo Group wameuleta katika Dodoma Jiji utatusaidia kabisa kuongeza chachu na morali, si kwa wachezaji tu wa timu ya Dodoma Jiji, lakini vile vile kwa mashabiki wa timu ya Dodoma Jiji Walima Zabibu, ambao tumesema Walima Zabibu sasa ni Jamo Kaya.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam Sports.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya MSHIKEMSHIKE hii leo, lakini wakati tunakamilisha nusu saa ya kwanza nimekujuza mengi ikiwemo maandalizi ya Simba pamoja na Young Africans kuelekea kwenye michezo yao ya ligi kuu NBC baada ya kutoka kwenye shughuli za kimataifa. Tutakaporejea, miongoni mwa yale ambayo tutakujuza ni pamoja na haya. Bingwa wa dunia wa riadha Alphonce Simbu aeleza siri ya kushinda medali ya dhahabu. Na klabu za Simba na Singida Black Stars zakabidhiwa fedha za hamasa ya goli la mama. Kwenye MSHIKEMSHIKE, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, tuendelee kuangazia tulionayo mezani hii leo. Uongozi wa Fountain Gate umetembelea makao makuu ya Azam Media Limited TOT Tabata, Dar es Salaam kukabidhi tuzo ya heshima pamoja na kutoa neno la shukrani kufuatia kuonyeshwa mbashara kwa mashindano ya Tanzanite Pre-Season International Tournament iliyohusisha timu 10. Ugeni huo umeongozwa na rais wa klabu hiyo Japhet Makau aliyeambatana na wajumbe wa kamati ya mashindano.
Leo tumefika Azam TV kwa ajili ya kutoa shukrani kwa support kubwa ambayo wameionyesha kwenye mashindano yetu ya Tanzanite Pre-Season International Tournament ambayo yamekamilika siku chache zilizokwisha. Kwa mimi na kamati nzima ya maandalizi tulimeona kuna haja ya kuja kutoa shukrani kwa Azam kwa kufanikisha kwa sehemu kubwa kuyafanya mashindano haya kuwa makubwa sana katika season ya kwanza ya mashindano haya. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo mashindano yamekuwa makubwa, tumeona jinsi yalivyopokelewa kwa ukubwa, sio tu Tanzania bali hata nje ya Tanzania, na hivyo tumeona kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunakuja kusema asante kwa Azam TV kwa kufanikisha jambo hili. Mashindano haya yamekuwa makubwa, yamekuwa makubwa sana. Cha kwanza inawezekana watu hawajui, mashindano haya yamekuwa yakifuatiliwa sana nje ya Tanzania. Nchi kama Nigeria wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana.
Na hii inatokana na ushiriki wa klabu yao ya City Abuja FC, lakini Kenya na sehemu zingine wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana mashindano haya. Kwa hiyo tunaona yamefanikiwa kwa sababu yamefika mbali, na wakati mashindano haya yakiendelea, tumeendelea kupata maombi ya vilabu vingine katika msimu unaokuja kuweza kushiriki. Kwa hiyo huenda katika msimu unaokuja tutakuwa na vilabu vingi zaidi kutoka nje ya Tanzania na hivyo kuyafanya mashindano haya kuwa makubwa zaidi.
Naam, tuendelee kuangazia lingine. Bingwa wa dunia wa riadha kwa upande wa wanaume Alphonce Felix Simbu amewasili nchini alfajiri ya kuamkia hii leo akitoka Tokyo, Japan, ambapo alikwenda kushiriki katika mbio za dunia. Baada ya kuwasili nchini, Simbu ameeleza namna alivyopambana ili kumaliza katika nafasi ya kwanza, kama anavyoeleza mwandishi wetu Mariam Songoro.
Akizungumza na Azam Sports baada ya kuwasili, Simbu ameelezea siri na mafanikio ambavyo hakupenda kujionyesha kwenye mashindano hayo, ikiwa lengo lake ilikuwa ni kushinda kwa mbinu alokuwa ameipanga kuitumia. Simbu pia amesema mashindano bado ni mengi, kamwe hawezi kuacha fanya mazoezi sababu ushindi huo.
Kule kwanza hali ya hewa ilikuwa ni joto. Kwa hiyo kwangu mimi niliona acha nitulie kwanza nyuma ya watu, alafu mwisho wa sasa kuelekea mwishoni ndio nitajitokeza sasa. Hiyo inasaidia kwamba angalau unakuwa unahifadhi nguvu, alafu mwishoni utamaliza kwa nguvu zaidi, kwa sababu kwa hali ya hewa ya joto ukitumia nguvu nyingi mwanzoni, kule mwishoni itakuwa ni shida. Nadhani kama mliona kuna Waganda walikuwa wanaongoza sana, kuna Waethiopia walikuwa wanaongoza sana, kuna Wakenya walikuwa wanaongoza sana, lakini ilipofika kwenye kilomita kama ya 30 na kitu hivi walianza kupukutika na baadaye wakazidiwa. Kwa hiyo hicho ambacho nilikiangalia zaidi kwamba kwa hali ya hewa jinsi ilivyokuwa, sikupaswa kuanza kutumia nguvu nyingi sana mwanzoni. Kwa hiyo niliacha mpaka baadaye ndo nikamalizia vizuri.
Rais wa shirikisho la riadha nchini Robert Steven amefurahishwa na ushindi aliopata Simbu. Amesema ushindi huo ni wa Tanzania na wao kama shirikisho kwa sasa wanahakikisha wanajipanga kutoa vijana wengine kama akina Simbu na wengine, huku akisema wanatarajia kuwepo na mashindano makubwa.
Ushindi huu kwetu ni chachu ya kwenda kufanya kazi kubwa sana, hasa ya kuzalisha vijana wengine ambao watakuja kupokea kijiti kutoka kwa kina Simbu, kwa kina Gabriel Geay na wengineo, kina Magdalena Shauri. Na niseme tu wazi kwamba medali hii ni medali ambayo sisi kama shirikisho tutaitumia katika kuzalisha vijana wengi ambao watakuja kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Hapa mbeleni tutakuwa na mashindano ya riadha ya dunia ya mbio za nyika ambayo kwa miaka ya nyuma sisi, wakati hata mimi nakimbia, tulifanya vizuri sana kwa mashindano hayo. Mashindano haya yatafanyika mwezi wa kwanza tarehe 10 katika jiji la Florida. Na sasa kama mpango kazi wa shirikisho wa riadha, tutakuwa na mashindano ya taifa Novemba 15 kule Arusha. Lengo hasa ni kuchagua timu yetu ya taifa itakayokwenda kutuwakilisha kwenye mashindano hayo.
Wanajeshi pamoja na wanamichezo wa jeshi wamekuja kujitokeza kumpokea mwenzao Alphonce Simbu ambaye alikuwa katika mashindano ya mbio za wanaume yaliyofanyika jijini Tokyo nchini Japani. Mimi ni Mariam Songoro wa Azam Sports.
Baada ya hilo, wadau mbalimbali wa mbio za riadha ama mchezo huo na wapenzi pia wa mchezo huo kutoka Tanzania wamepongeza hatua hiyo ambayo imefikiwa na mwanariadha kutoka hapa nchini Alphonce Simbu.
Ameleta heshima kwenye taifa letu. Ametupa mafunzo yafuatayo. Funzo la kwanza kwa wachezaji ambao wanachipukia katika taifa letu, wanapopata fursa ya kwenda kushiriki mashindano ya dunia, wavae uzalendo katika nafsi zao, wapeperushe bendera kwa moyo wote, kwa jasho na damu, ili kuleta heshima kwenye taifa letu. Lakini funzo la pili ni kwa wazazi. Wazazi, watoto wenu kama wana vipaji vya michezo msiwazuie. Tunajua kuna swala la elimu lipo. Tuwasisitize watoto wetu washike sana elimu, lakini pia washiriki michezo kukuza vipaji vyao.
Napenda kuambia Watanzania wote kwamba tumejisikia fahari sana kwa ushindi wa medali ya dhahabu ya dunia. Kwa nachowaambia tu vijana wengine wa Kitanzania wote wanaweza kuwa wanariadha wazuri pamoja na michezo mingine, na pia wanaweza wakalitetea taifa letu wanapokuwa wameenda kushiriki nje, wakiongozwa na upendo kwa taifa lao, lakini pia nidhamu.
Wachambuzi wa soka wametoa mtazamo wao juu ya Simba kumteua Hemed Suleiman Morocco kuwa kocha mkuu wa muda wa kikosi hicho.
Kwa kitu ambacho Simba wamekitazama zaidi, nadhani ni uzoefu ambao kocha Morocco yuko nao, kwa sababu hakuna kocha ambaye anafika daraja, yani kufundisha daraja la timu ya taifa alafu klabu ikamshinda. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kitu ambacho wamekiangalia Simba Sports Club ni kutokana na uzoefu wa Hemed Morocco ambao yuko nao. Tusahau ni kocha ambaye ameiwezesha timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufuzu AFCON 2025, lakini pia hata namna ambavyo timu ya taifa ya Tanzania iliweza kucheza kwenye michuano ya CHAN hapa nyuma.
Kwa upande wa Hemedi Morocco, kwa aina ya CV ambayo kwa nayo, uwezo wa kusoma mchezo ama kimbinu kwa mchezaji mmoja mmoja unaweza kupeleka katika hatua ya makundi, na ndio kitu ambacho kwa upande wa Simba pakaangalia kuona kuna haja ya kumchukua kocha Hemedi Morocco ambaye anaweza kawavusha. Ndio maana akaambia ni kocha wa muda ambaye ataenda kuimarisha kikosi kwenye michuano ya ligi na ligi ya mabingwa ya Afrika.
Ni mtihani mgumu sana kwa upande wa Simba kwa sababu wamebadilisha mwalimu ambaye alishatengeneza mpango wa msimu mzima, alafu anakuja mwalimu mwingine ambaye atatengeneza tena mpango mwingine wa msimu mzima. Ni wakati mgumu sana kwa upande wa Simba na si jambo rahisi hivyo kama ambavyo mashabiki wengi wanadhani. Kwa hiyo Hemed Morocco atapambana kuivusha Simba, lakini changamoto itakuwa ni swala la kudeliver kile ambacho anakifundisha katika uwanja wa mazoezi kwa upande wa wachezaji wa Simba.
Hemed Suleiman Morocco kama mwalimu ni mwalimu ambaye kuisimamia project ya national team tayari ni jambo kubwa. Unasimamia jambo ambalo ni maslahi makubwa ya nchi kwa maana ya Taifa Stars, na tunaona kile ambacho alikifanya hasa hasa kwenye mechi ambazo yeye ameongoza kwenye mechi za AFCON. Yeye ndiye mwalimu ambaye ameifanya timu qualify kwa finali za AFCON 2025 ambazo zimefanyika Morocco, lakini unajua pia kile ambacho alikifanya kwenye michuano ya CHAN. Lakini kwenye ngazi ya klabu pia Hemed Suleiman Morocco sio mgeni kwa sababu ameshafundisha klabu kadhaa ikiwemo Namungo Football Club ambayo ni moja kati ya klabu ambayo nayo pia imejipambanua kwa namna yake. Kwa hiyo ana uzoefu pia kwenye ngazi ya klabu, ana uzoefu pia kwenye mechi za kimataifa ambazo hizo amesimamia national team.
Michael Hyera, mchambuzi wa masuala ya soka, akikamilisha hilo. Tusalie kwenye hili pia, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amefika katika mazoezi ya timu ya Simba uwanja wa Mo Arena ulioko Bunju, Dar es Salaam kwa ajili ya kukabidhi zawadi ya fedha shilingi milioni 5 za goli la mama kwa klabu hiyo ambazo wamezipata kutoka kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni hamasa ya ushindi wa goli 1-0 waliopata kwenye mechi ya mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone United ya Botswana.
Kwanza tunashukuru kwa ujio wa mheshimiwa kuweza kuja kutupa hamasa hii, na naweza kusema kwamba hamasa hii imetoka kwa mama. Tunamshukuru sana mama kwa mchango wake anaotupa sisi kama watoto wake. Anaona mchango pia tunautoa kwa kuiwakilisha nchi vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii hamasa isiishie hapa kwa sababu tuna mchezo mwingine ambao uko tunaocheza Jumapili. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi tunajiandaa vizuri ili kuweza kuja kufanya vizuri zaidi na zaidi, na naweza kusema kwamba nampongeza mama kwa hii hamasa anayotupa, anatupa sisi kuweza kufanya vizuri na tunajisikia vizuri. Kwa hiyo asiishie hapa, aendelee kutupa hamasa kwa sababu na sisi tuna hamnazo. Jumapili itakuwa ni siku nyingine. Kwa hiyo bwana mheshimiwa anaweza kumwambia uje na kapu vizuri.
Nije na mfuko mzito, mzito kidogo.
Uje na mfuko mzito kwa sababu tuna maandalizi tunaenda kuyafanya na imani kwamba tunaenda kumfilisi mama kidogo.
Sawa sawa. Sawa, hamna neno.
Nashukuru sana.
Ne.
Hata asante.
Ehe.
Hapa hapa captain.
Mkandaji.
Kama yeye mkandaji.
Ehe.
Hapa hapa twende. Angalia mbele pale. Kibu unasemaje?
Niweze kwanza kumpongeza ujio wa mheshimiwa kuweza kuja kutupa mzigo wetu. Na niweze kumshukuru pia mama kwa hichi anachokitoa kwa sisi watoto wake. Inaonyesha kwamba yupo na sisi japokuwa hasafiri na sisi, lakini naamini mama anatufuatilia sana, na tunakushukuru sana mama kwa mzigo uliotufikisha. Mzigo umefika salama kabisa, na tunakuahidi kwamba kwa msimu huu tutakwenda kukupa furaha zaidi kwa mashindano ya kimataifa.
Jumapili?
Jumapili tunakwenda kumfilisi mama.
Kwa tunakwenda na hashtag Jumapili.
Nayo klabu ya Singida Black Stars kwa mara ya kwanza wamevuna shilingi milioni 5 za goli la mama zinazotolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kushinda goli 1-0 dhidi ya Rayon Sports ya kule Rwanda kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika kwenye uwanja wa Pele Kigali.
Fedha hizo zimekabidhiwa baada ya mchezo wa leo dhidi ya KMC na katibu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Naam, hilo tuendelee kuangazia mengine. Chama cha mchezo wa gofu Tanzania TGU kimeweka mkakati wa kuwashirikisha wadau mbalimbali wa mchezo wa gofu ili waweze kupata timu bora ya taifa la Tanzania.
Shindano hili ni la siku 4 kwa professionals na elite Division A kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 5. Amateurs wengine ambao ni subsidiary ni kwa siku 2 tarehe 6 holes ambao ni kutoka tarehe 4 mpaka tarehe 5. The last 2-3 years tumekuwa tukifocus kwa kuongeza golfers ambao ni amateurs na wachezaji kama mimi. Lakini this time tunaanza kufocus zaidi katika kudevelop future golfers. Tumekuwa tukifanya hivyo, lakini tunaongeza nguvu zaidi katika kudevelop juniors, future golfers kuanzia miaka 5 na kuendelea, kwa sababu hiyo ndio future ya professional golfers ya Tanzania. Na bila kuwa na program za watoto hatuwezi kuendeleza mchezo huu.
Sisi ni washirika, tumekuwa partners na Tanzania Golf Union kwa huu msimu wa tatu kabisa, na lengo kubwa kwetu sisi tukishiriki popote kwenye michezo inaendana na misingi yetu ama katika minara yetu ya kuhakikisha kwamba tunasimamia masuala ya maendeleo ya mwanadamu kutumia teknolojia, na moja ya njia ya kumwendeleza mwanadamu pia, ukiachana na ubaba wetu wa teknolojia Tanzania kwa miaka zaidi ya 25, ni kushiriki kwenye vitu kama michezo. Na pia ndio maana tumeona sasa lengo la ndugu zetu hapa linaendana na misingi yetu, ikiambatana kwamba Tanzania Golf Union Tanzania Open ni shindano kubwa kuliko yote la golf nchini ambalo linajumuisha wachezaji wa nje na ndani ya nchi kama alivyotangulia kusema mwenyekiti.
Naam, tuendelee kutazama yale ambayo tulikuwa nayo. Miongoni mwa taarifa ambazo nimekujuza ni pamoja na Hemed Suleiman Morocco kuanza kazi kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo dhidi ya Gaborone United weekend hii. Karibu sana Andrew kINGAMKONO tuweze kugusia pia hili. Tumesikia maoni ya wachambuzi wengine wa soka. Tunatamani pia kusikia mtazamo wako. Nini unakiona kuelekea kwenye nafasi ambayo amepewa kuelekea kwenye mchezo huu?
Kwanza kwa Morocco ni mtihani mkubwa kwake kwa sababu ana jambo la kuthibitisha baada ya mafanikio aliyopata CHAN na matokeo ya Stars mechi ya mwisho ya kufuzu kombe la dunia kidogo yanachanganya.
Kuna namna yana link na hii. Sasa shikilia hapo kidogo, tusikie mashabiki walichozungumza, then utaendelea kutoka kwao. Mashabiki wa Simba pia wamekuwa na mapokeo tofauti baada ya hilo.
Ujio wa kocha Morocco katika timu yetu ya Simba, mimi naamini kocha Morocco atatupeleka sehemu nzuri kutokana na nini, hata CHAN yenyewe nadhani mmeona alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo mimi naamini huyu kocha atakuja kutupa matumaini mapya. Ni kocha mzuri na wana Simba tutegemee vitu vizuri kutoka kwake.
Morocco anaweza kutusaidia kwa sababu ni kocha mzoefu na kocha ambaye anayefundisha timu ya taifa. Mimi kwa jinsi nilivyoona anaweza kutusaidia kwa sababu anafundisha timu ya taifa ambaye ina wachezaji tofauti tofauti tofauti, vilabu tofauti. Kwa hiyo mimi nina uhakika hata kama anavyokuja kwenye kikosi cha Simba anaweza kutusaidia kwa sababu uwezo wake yule ni mkubwa na ana uwezo wa kuweza kuwatambua wachezaji ambao wenye vipaji, na pale mimi nina uhakika japo kwamba kuna utofauti wa usajili uliofanyika hapa Simba. Usajili ulifanywa na kocha mwingine na yeye ndo anakuja kuangalia kuja kufundisha timu ambao usajili uliofanyika na kocha mwingine.
Kwa sababu yuko pale kocha wetu msaidizi Selemani Matola, naamini atakaa naye akampa formula ya timu, ataendana nayo vizuri, kwa sababu tuna kocha ambaye amekaa muda mrefu, anajua falsafa ya timu yetu. Naamini atafanya vizuri.
Naam, kwenye mitazamo yao na kile ambacho wewe unakiona, unaona nini kuelekea mchezo dhidi ya Gaborone Jumapili?
Kwanza matumaini yao kwamba wanajaribu kuamini kwamba atawavusha kupeleka nchi ya ahadi. Lakini kingine naona kwamba Morocco kwa sababu ni muumini wa wachezaji wa ndani, naona nafasi ya wachezaji wa Tanzania Kwenye mechi zinazokuja za Simba, naona nafasi yao itakuwa kubwa vile vile kuonyesha na uwezo wao wa kucheza na kutumia nafasi vizuri. Kingine naangalia changamoto ya Kibu na Morocco mara mwisho kwenye timu ya taifa, sijui itakuwaje kama Morocco atamchukua kwa namna gani na mpokea yake ya Kibu kwa kocha Morocco ni jambo kubwa ambalo la kulitazama na kuona, kwa sababu wakati mwingine vitu hivi vinaweza vikama yule mtu nafasi yake kwenye timu Kibu inakuwaje na kocha na nafasi gani kumuona muda mfupi aliokuwa nao, je, anawatengenezea kitu gani Simba? Umeona? Kwa hiyo namuona kabisa Morocco kama nilivyosema mwanzo, kwa ana jukumu zito kwamba la kuhakikisha kwanza Simba inavuka hatua inayokuja, kwa sababu na wapinzani wao ni timu kubwa ambayo ilionyesha kiwango kizuri kwenye mechi iliyopita, ambayo uliona kabisa Simba ilishinda goli moja, lakini walishikilia bomba muda mwingi wa mchezo ule. Kwa hiyo unaona kabisa Morocco hii jukumu alompa ni zito kwamba la kuhakikisha kwamba hii timu inavuka hatua nyingine. Ni jukumu zito, lakini naamini kwa uwezo wake anaweza. Na vile vile Morocco ni muumini wa mfumo wa 4-3-3. Unaona eh? Anatumia sana mfumo hata kwenye mechi zake nyingi za chani alikuwa anatumia hivyo, anakuwa na viungo watatu na washambuliaji mbele watatu. Au wakati mwingine anamweka mshambuliaji mmoja mbele, viungo wanakuwa wawili na katikati ana viungo watatu. Kwa hiyo na Simba ina viungo wengi, ina washambuliaji Soa, Mwalimu, Mkwala wako pale. Kwa hiyo bado wana nafasi ya kumtumia vizuri akitumia mbinu hizo, na msimu uliopita hata Simba alikuwa anatumia mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo hata Morocco akija na mfumo wa mshambuliaji mmoja ni vizuri. Mawinga wanao wengi wa kutosha Simba. Kwa hiyo naona kabisa nafasi ya Simba kufanya vizuri chini ya Morocco ipo, japokuwa mtihani uliokuwa mbele yake ni mkubwa sana kutokana na uwezo wa washindani wake ambao walionyesha mara mwisho. Kwa hiyo nampa matumaini kwamba anaweza kufanya jambo na wana Simba waendelee kuwa na imani naye, lote linaweza kutokea.
Anaweza kufanya vyema. Shukrani sana Endo, pasi na shaka tumepata wasaa kusikia pia mtazamo kuhusiana na hilo. Endo Kingamkono, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na hatua ya klabu ya Simba kumteua kocha Hemed Suleiman Morocco kuwa kocha wa muda kuongoza kuelekea mchezo wa wikendi hii wa marejeo dhidi ya Gaborone United kwenye anga za kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Tukamilishe japo kwa muhtasari kuangalia yale makubwa tuliyokujuza leo. Mabingwa watetezi wa ligi kuu NBC Yanga watatupa karata dhidi ya Pamba Jiji FC hapo kesho. Na klabu ya Simba yafunguka kwa kina sababu za kumteua kocha Hemed Suleiman Morocco. Wakati hayo akiendelea, Singida Black Stars ya Miguel Gamondi yaanza kwa ushindi ligi kuu ya NBC. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho tutakuwa Benjamin Mkapa pamoja na Azam FC. Tukutane kesho kutwa. Usiondoke.